Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, bonyeza neno subscribe kuweza kujiunga na familia hii kubwa, na utaweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka Media. Yes, tunayo taarifa ambayo sio njema sana, sisi tunahitaji kukujuza. Tunasikitika sana kwa taarifa hii inayomhusu mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili Flora Mbasha. Flora Mbasha bana, kama tunamfahamu, huyu ni mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Tunafahamu pia alikuwa ni mke wa mtu mmoja maarufu ambaye pia naye ni mwimbaji Emmanuel Mbasha. Lakini tunafahamu nini ambacho kiliweza kutokea. Unaona bana. Hivi karibuni iliripotiwa kuwa mwanadada Flora Mbasha ni mgonjwa, yuko hospitalini akisumbuliwa na maradhi mbalimbali ya mwili na vitu kama hivyo. Lakini tumeweza kupata taarifa ambazo kwamba zinasema hali yake bado haijaimarika, hali yake bado ni mbaya sana na bado anapatiwa matibabu hospitalini. Kwa hivyo bado anahitaji maombi na dua za Watanzania ili kusudi aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia habari nyingine ambayo tumeipata kutoka hapo ni kwamba kwa hivi sasa yuko tayari kurudiana na mume wake wa zamani ambaye ni Bwana Emmanuel Mbasha na kuendelea na maisha baada ya kuwa wametengana kwa muda mrefu, kupelekana mahakamani. Tunakumbuka mwanadada huyu au mwimbaji huyu aliweza kumshtaki mume wake mahakamani kwa kesi ya ubakaji, kesi ambayo baadaye ilikuja kubainika kuwa haikuwa kesi ya kweli, ilikuwa ni kesi ya kubambikiziwa kwa sababu tu ya mambo ya wivu wa kimapenzi. Unaona, lengo lilikuwa ni kumfunga jamaa huyu ili kusudi mwanadada aendelee kula bata mjini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho siku tulikuja kusikia tu aliishia kuachana na Mr. Emmanuel Mbasha na kwenda kuolewa na mchungaji mmoja maarufu sana hapa Tanzania, au sio? Lakini yote kwa yote, kwa hivi sasa yuko tayari, amesarenda mikono na anahitaji kurudiana na mume wake huyu wa zamani. Na sisi tuko tayari kuendelea kufuatilia na kukuletea update zote kutoka kila kona ya Tanzania, na cha msingi wefanya kusubscribe afu bonyeza alama kengele itakuja hapo na wewe utaweza kuwa unapata taarifa zetu zote kila mara.